Nini umemleta yule? Na hali ya kuwa ulisema kwamba hutaki mtu dhaifu.
Hata ikitokea vita, wanachukuliwa wanajeshi na migambo. Migambo inatumiwa kama chambo. Ili kukamilisha jambo letu, tunahitaji watu dhaifu pia.
Sijapenda.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga.
Mimi naitwa Karuma Wakurumaruma. Yani kule wanaita Wakurumaruma. Yani hakuna mtu mwingine yoyote anaweza akaushika huu uganga mkuu zaidi yangu. Wewe unaitwa nani?
Kadidi.
Unaokona kina Pididi au ujirani nao? Naogopa. Sije nikajiponza. Basi bwana, pale kijijini kwetu sisi pale kulitokea mashindano. Sasa mimi ndo nikachaguliwa mfalme wa kile kijiji. Sielewa eh? Yaani watu wote pale wakawa hapa. Wanisujudia tu hapa tu. Hapa tu. Hapa. Ndio maana nakwambia, yaani wewe unatakiwa uwe na mimi humu kwenye mti. Kwa sababu sisi tunaenda kwa mganga mkuu. Kuku kuku mbuzi mbuzi wote wale. Mimi na hiyo kalma, yaani na hiyo kalma. Kupendwa tu yani. Na mimi nikijitokeza sana kuta kama kibaba hivi, yani sinapendwa nakubaliwa. Mkamba, mimi sikujua bwana kama huku kuna vitu vizuri kama hivi. Yaani kuongea Mkamba, nakuja.
Nimekuona muda mrefu sana ukiwa unanifuatilia. Ni bora tu ungejitokeza.
Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri.
Kwa nini unanifuata? Hali ya kuwa nimekuambia sitaki kufuatana na wewe.
Pili, mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Alafu kingine Pili, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinakufanya ukae mbali na mimi?
Kibara, naomba uniambie Manolo ni nani? Na amekuahidi nini? Kwa nini upo karibu yake? Kama hauna majibu ya maswali ambayo nimekuuliza, endelea kuwa mwenyewe, usinifuate.
Pili,
Niache.
Nakuomba usiondoke Pili, nitakwambia ukweli. Manolo ni rafiki yangu na ameniahidi nitakapopata tatizo nimuite, atanisaidia. Na hata kile chakula ambacho nilikuletea wewe, yeye ndo alinipatia. Na siku ile pia tulipozimia, yeye ndo aliniletea dawa.
Hivi Kibara, hivi unajielewa kweli? Na uganga upo ndani yako? Naomba unisikilize. Manolo sio mtu mzuri. Kaa naye mbali. Na ukitaka kuongozana na mimi, naomba ukae mbali na Manolo.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri.
Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Oh.
Vipi bwana? Ah, niache. Wewe hujui kama mkono mbovu.
Nisikilize Kalumo. Ukienda kwenye himaya ya watu na ukakuta vitu vya watu, usivichezee.
Hii? Mimi pale nimechezea kitu cha nani mimi pale? Mimi kuna kitu cha mtu nimekishika.
Ukiendelea
Jamani. Sasa huku unaambiwa umegombanisha mapenzi ya watu. Huku nimeshika vitu vya watu. Sasa mimi jamani nitaishi katika maisha gani jamani? Eh? Sasa mimi yani yule bwana mimi yule amenichanganya ule mwanya tu. Yaani kama ndo kitu chenyewe ndo kile anachokizungumzia Mkamba. Ah, mimi pale tutauana. Simwachi yule.
Nataka nitubu kwako. Pia naomba msamaha.
Kibara, mbona mimi nimeshakusamehe kabla hata ya kuniomba msamaha.
Kwa hiyo Pili, tukitoka huku si tunaenda kuoana?
Kwani umeomba msamaha gani?
Vyote vyote mpaka mahusiano.
Achana na hiyo habari ya mahusiano. Kinachotakiwa hapa ni kutafuta mti wa asili uliopo katikati ya huu msitu. Hayo mengine tutazungumza baadaye.
Sawa.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga.
Mkamba. Yaani usije ukawa labda unaniita huku uniambie kwamba umemind pale, umechukia nilivyokuambia pale, nilivyokuwa namwambia yule mdada kwamba wewe zamani ulikuwa unashusha vitu bila kupiga hodi. Mimi na mchana tu kweli, wewe ulikuwa unanyanya.
Pili. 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 Mimi najua tu unaumwa ugonjwa wa pumu. Unakuja kuanguka umeanza lini?
Kibara, Kibara, Kaluma. Kaluma yupo kwenye matatizo Kibara. Inabidi tuondoke sasa hivi tukamsaidie.
Sasa Pili, wewe umejuaje?
Acha hayo maswali, twende tukamsaidie.
Wewe umejuaje?
Tuondoke, acha hayo maswali.
Nani Mkamba? Hebu subiri kwanza. Hicho kitu chenyewe kiko hapo unachotaka kwenda kunionyesha? Mimi unanifanya mpaka mimi najikwaa najiumiza kabisa huku na unajua kabisa huku hii njia unanipitisha kuna miba.
Unajiona wewe ni bingwa sana wa kuparamia vitu vya watu. Sikia Kaluma. Ukiona vitu vinang'aa, basi ujue kuna mtu anagharamia.
Gharama gani unazitumia porini?
Nazunguka kwenye huu msitu kutafuta matunda na kumpelekea, na ndio maana anang'aa.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa sijakuelewa. Kwa hiyo unamzungumzia mwanya. Kadidi. Jamani. Hey. Sasa mimi nikwambie tu ukweli. Kwa Kadidi nimekufa, nimeoza. Na kitakachotutenganisha ni kifo. Usinitishie maisha mimi. Wewe vipi? Hii?
Sasa basi, ngoja nikupe dawa.
Ah, Mkamba. Mkamba subiri kwanza. Subiri kwanza Mkamba. Mkamba, Mkamba. Jamani, maajabu. Mkamba! Hey.
Unataka kufanya nini Mkamba?
Jamani.
Mbona umekuwa na roho mbaya sana? Unataka kumfanyia mwenzako kitu cha ajabu kana kwamba umfahamu. Umebadilika sana Mkamba.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri.
Kaluma, huyu sio Mkamba uliokuwa unamfahamu. Mkamba amekuwa katili tena kuliko unavyofikiria.
Mkamba kutoka kule ananiambia tu nikakuona kwa kitu nikakuoneshe. Ndio unakuja kutaka kuniua.
Tuondoke.
Nenda nikagombanisha ndoa ya watu huko. Niwache mwanya wangu.
Kibara. Kaluma. Kaluma. Unajua nini? Kaluma ni pasua kichwa sana. Lakini kwa kitu ambacho kimetaka kutokea haipaswi kumwacha. Tumfuate. Twende.
Pili, yule sio Kaluma. Hilo nalo ni jaribu.
Kibara, hili sio jaribu. Huu ni ukweli. Twende tukamtafute.
Sasa wewe unajua kapita wapi?
Twende.
Mkamba naye mbona kachelewa kumuua?
Yaani una akili kweli? Yaani mimi nianze kuwafuata wao? Wao washasema kivyao vyao kivyangu vyangu. Yaani mimi nianze kuwafuata wao niliache penzi langu na penzi langu linachipukia. Na penzi langu linachipukia alafu mimi niwaache wao mimi nifuate penzi langu. Mkojo kila muda. Yaani nikipata mganga wa kuni kata umkojo, nitashukuru sana. Lakini ule Mkamba mimi simwachi. Yaani Mkamba! Manolo.
Yaani mkojo wote umerudi tumboni yani. Hivi unaijua hiyo? Ah. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Mkamba. Yaani mimi unajua tunahangaika msituni huku tunapikisha pikisha hivi tunatafuta moto. Kumbe Mkamba ana moto mkononi bwana.
Ana moto?
Ah, yeye Mkamba ana moto. Kwa macho yangu hayo mawili nimeona Mkamba akitoa moto mkononi. Na ule moto alikuwa anataka kunirushia mimi. Nikuibie tu siri. Lakini mimi nikauzima ule moto. We, nikautuliza kwanza. Sijui niliuzimaje lakini niliuzima tu.
Na sasa kaelekea wapi?
Mkamba, sikaogopa yani kwa sababu nilipouzima moto kaogopa tu akaondoka ondoka zake sijui kaelekea wapi huko.
Basi sawa. Wewe rudi hivi basi.
Kadidi yuko wapi?
Kadidi yupo kilingeni.
Ah. Sawa. Ila hey! Manolo. Manolo. Jamani, jamani, jamani. Manolo naye kayayuka. Manolo mbona ana maajabu yake? Na Kadidi naye atakuwa na maajabu ujue. Sema nilikuwa nataka nimuulize Manolo. Kadidi na wewe na Manolo mpo vipi? Nitamuuliza siku.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Oh.
Mkamba unaenda wapi?
Nakwenda nakojua mimi. Manolo, chagua moja kati ya haya nitakayoongea hapa. Pale kilingeni nibakie mimi, Kaluma aondoke, au nibakie mimi, Kaluma aondoke.
Oh, eh, eh. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Ona siri, siri, siri. Siri, siri, siri. Siri, siri, siri za kiganga. Oh.